إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, maudhui yetu leo insha Allah itakuwa ni as-sujud, kumnyenyekea Allah, ukateremka ukamsujudia yeye peke yake jalla jalaluhu. Fa bismillah nabda, kwa jina la Allah tunaanza. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho insha Allah ni aljanna. Tunatoka pamoja kwenda kumtembelea Nabiyullahi Suleiman alayhi salam. Nabiyullahi Suleiman, Allah amempa utume na ufalme. Nabiyullahi Suleiman, Allah amemtunuku ufalme wake ni kwa binadamu, kwa majini, kwa wanyama. Nabiyullahi Suleiman, Allah alimtunuku kujua lugha ya baadhi ya wanyama. Siku hiyo yuko na hilo jeshi kubwa, binadamu, wanyama, aina ya ndege. Tuanza, tuko katika Suratu Namli aya 20. Allah anasema: watafaqada at-tayr faqal ma liya la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Anawakagua wanyama, sasa yuwakagua ndege. Watafaqada at-tayr, na akawakagua ndege. Faqala ma liya la ara al-hudhud, na asimuone kidege anayoitwa hudhud. Pengine kwa sababu wanyama ni wengi na watu, atakuwa amejificha. Akahakikisha kuwa hayuko. Amkana min alghaibin, au amekuwa miongoni mwa walio ghibu, amekuwa miongoni mwa wale ambao wasiokuwepo hapa leo. Sasa amehakikisha kuwa hayuko, lakini ujue kwanza alianza kutafuta, anakagua. Baada ya kuhakikisha akasema mali la ara alhudhud, ingekuwa hudhud yuko angejitokeza. Kwa vile hayuko, ameondoka bila idhni, haonekani. Nabiyullahi Suleiman anaeleza vile ambavyo atakavyomuadhib ikiwa hana hoja ya kutosha. Asema Nabiyullahi Suleiman, aya inaendelea, law adhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Kwa yaqini asema nitamwadhibu adhabu kali, au la aadhibannahu, au nitamchinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, au aniletee hoja ya kutosha, Hoja ya ukweli na yenye kukinaisha. Kwanza amesema lau adhibannahu, nitamwadhibu. Halafu akasema ikiwa hakuna hoja ya kisawasawa, la adhbahannahu, nitamchinja. Punde si punde ndege wetu huyu Hudhud anatokea. Famakatha ghaira ba'id faqal ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Basi muda si mrefu, basi hakukaa sana, mara Hudhud akafika akasema, msikie Allah anavyomweleza huyu kiumbe ndege Hudhud. Anayetueleza ni Al-Khaliq aliyemuumba Hudhud na aliyemuumba Nabiyullahi Suleiman. Akasema faqala ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Akasema sasa yuwamwambia Nabii Suleiman, nimegundua usilogundua wewe. Ahattu bima lam tuhit bihi, amwambia mimi kiumbe mdogo nimegundua jambo ambalo wewe na ufalme wako hujaligundua. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na ninakujia hivi kutoka nchi inaitwa Saba. Nchi hii iko Yemen. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na nakuletea habari yenye yakini, habari za yakini. Kilugha ya kileo wenyewe wasema ni breaking news. Amwambia ahattu bima lam tuhit bihi, nimegundua usilogundua. Hili ambalo nitakalokuambia hulijui wewe. Sasa anaanza kueleza yale aliyokuja aliyoyaona. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim, hakika mimi nimemkuta mwanamke anawatawala. Ya Allah, kitu cha kwanza, kwa sababu wanyama, kabla hatujazungumza binadamu, katika wanyama wenyewe walivyoumbwa wanaamini kuwa kiumbe wa kiume ndio anayetawala, si kondoo, si mbuzi. Hakika mimi nimemkuta mwanamke anayewatawala. Wa utiyat min kulli shay, naye amepewa kila kitu kinachohitajiwa katika ufalme, nyumba, wafanyikazi, mali, watu wanamhudumia, kullu shay. Vile unavyofikiria wewe mfalme anavyohudumiwa, basi huyo mwanamke ndivyo anavyohudumiwa. Walaha arshun adhim, na anacho kiti cha enzi kikubwa. Asema nimemkuta mwanamke anawatawala, amepewa kila kitu na anacho kiti cha enzi kikubwa. Yuwaja yuendelea kueleza, asema wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wazayyana ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani sabil fahum la yahtadun. Sasa anaanza kueleza, lakini kumbe yale aliyoyaona yanamuumiza yeye, ameingia katika ghaira, ataka kuyaeleza. Asema wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, nimemkuta yeye huyo anayewatawala na watu wake wanalisujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wazayyana ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani sabili fahum la yahtadun. Na shaytan Amewapambia vitendo vyao na akawazuilia njia ya kheri, kwa hivyo hawakuongoka. Sheitan amewapambia kiasi ambacho wanaona cha kuabudiwa ni hichi, wa kuabudiwa, cha kuabudiwa ni hili jua. Amewapambia kabisa, yani wote wanaosujudia lile jua na kuliabudu ikawa wanalikubali kuwa jambo la usawa. Fasaddahum ani sabili fahum la yahtadun, na akawazuia na njia ya kheri, kwa hivyo hawakuongoka. Anaendelea sasa, baada kuwa ashaeleza kuwa wanalisujudia jua, anaeleza jambo ambalo yeye huyu Hudhud halikubali, kama kusema itakwendaje kwendaje, itakuwaje jambo hili kubwa. Asema, na tuko katika aya 25 ya suratu Namli, alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhab'a fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Asema taban shaitani amewazainishia wamsujudie asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Sasa asema alla yasjudu lillahi alladhi, wasimsujudie Mwenyezi Mungu ambaye yukhriju alkhab'a fi samawati wal ard, huyatoa yaliyofichikana katika mbingu na ardhi. Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, na anayajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza na mnayoyadhihirisha. Wewe sasa hapa tuko, kila mtu ana mawazo yake, ana fikra zake. Allah Al-Khaliq, kila mmoja wetu ajua afikiri nini. Ya'lamu sirra wa akhfa, ajua sio siri na kilichopita huo usiri. Ni kitu gani hicho? Wewe leo uko hai, hujajua kesho utakayoyafikiria. Wewe, mimi, sisi, hujajua nitafikiria nini kesho. Allah tayari ajua kesho na kesho kutwa. Madam una uhai utafikiria nini wewe? Ya'lamu sirra wa akhfa, anayajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza, mnayoyadhihirisha. Aendelea kusema Allah, ya Allah, asema Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah ya Allah, Mwenyezi Mungu, hapana Mungu ila yeye, Mola mlezi wa arshi tukufu. Allah alladhi la ma'buda bihaqqin siwa, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Yeye ndiyo Mola mlezi wa arshi tukufu. Haya maneno anayasema Hudhud. Nabiyullahi Suleiman, ule ufalme aliyokuwa nao ni utukufu wa ajabu katika ardhi. Anaamrisha mashaitani, wadudu, wanyama yote. Sasa anaomba dua Nabiyullahi Suleiman, tulianza kumzungumza, asema qala, asema Rabbi, ya Allah, Rabb, Mola mlezi, Rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Asema Nabiyullahi Suleiman, Rabbi ighfir li, Mola wangu nisamehe. Ajua kuwa mimi ni kiumbe, ningakuwa mtume, ningakuwa mfalme, nayo makosa.
Rabbi ighfirli, e Mola wangu nisamehe. Wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, na unipe ufalme asiupate yoyote badala yangu. Baada ya mimi ya Allah na kuomba asipate tena mfalme mwingine ufalme kama huu ulionao. Innaka antal wahhab, hakika wewe ndiyo mpaaji, bila shaka wewe ndiwe mpaaji. Dua yake imetakabaliwa. Twarudi katika maudhui yetu, asujud. Pale unapomsujudia Allah, huwa wewe kwanza unamnyenyekea yeye jalla jalalu subhanahu. Asujud, pale unaposujudu ndugu yangu, tadhallulun liljabbar, kusujudu ni kujidhalilisha na kunyekea kwa Mwenyezi Mungu. Aljabbar, anayefanya analolitaka, asiyeshindwa kufanya atakalo. Pale unaposujudu, asujud tadhallul liljabbar, kusujudu ni kujidhalilisha na kunyenyekea. Asikutezee sheitani ndugu yangu. Pale unapomsikia muadhin anasema hayya ala salati, hayya ala alfalah, sema labbaik, la haula wala quwwata illa billah. Nenda msikiti ulioko karibu, na unapokuwa sasa wamsujudie Allah. Jua asujud tadhallul liljabbar. Asujud ghayatu tawadhui walubudiyati lillahi ta'ala. Kusujud ndiyo ghaya, yani madhumuni, mradi, lengo la unyenyekevu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Madhumuni na lengo la kusujudu ni unyenyekevu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Asujud aqsa darajat alubudiyya, kusujudu ni daraja juu sana, daraja juu ya kabisa ya ibada ya kumwabudu Allah. Ndipo pale Mtume asema, Allahumma salli wa sallim alayhi, aqrabu ma yakunu alabdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru ad-du'a. Ule wakati na sehemu ambapo mja anakuwa kabisa karibu na Allah na Mola wake, aqrabu ma yakunu alabdu min rabbih wa huwa sajid, ni pale unapokuwa wewe sasa ushamsujudia Allah. Mtume akwambia faakthiru dua, kathirisheni dua. Moja katika njia za kukupelekea aljanna, innahu tariqun lilmururi ila aljanna. Kumsujudia Allah ni moja katika njia ya kukufikisha aljanna. Liahamiyati sujud, isikie ifuatayo kwa ule umuhimu wa sujud. Faqad dhukirat alfadhu sujudi fi kitabi llahi fi 92 mawdi'a, kuonyesha umuhimu wa kusujudu. Neno la sujud limetajwa katika Qur'ani mara 92, mara 92 katika Qur'ani neno la sujud limetajwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema umirtu, na katika riwaya nyingine asema umira nabiyu, yani aliamrishwa, na riwaya nyingine asema umirna. Narudia, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema umirtu, nimeamrishwa. Katika upokezi mwingine, na zote ziko katika Al-Bukhari, umirna, tumeamrishwa. Na Ibn Abbas asema umira nabiyu sallallahu alayhi wasallam, asema umirtu an asjud ala sab'ati a'dhum, ala aljabha wa ashara biyadihi ala anfihi walyadaini warukbataini wa atrafi alqadamain wala nakfita thiyaba wa sha'r. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nimeamrishwa ni sujudu kwa viungo saba. Utakapokuwa wasujudu, basi Mtume asema nimeamrishwa nikisujudu nitumie hivi viungo saba. Paji la uso, akaashiria Mtume na kuomba uniangalie, akaashiria kwa mkono wake katika pua yake. Alipokuwa yuwasema, Mtume akafanya hivi, yani ni bapa na pua. Unapokuwa wasujudu, sio bapa peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaonyesha masahaba kwa mkono kuwa ni bapa na pua na mikono miwili. Hili bapa na pua ni moja, mikono miwili ni miwili, magoti mawili na vidole vya chini vya vidole vya maguu imekuwa ni saba, na mikono miwili, magoti mawili na ncha za miguu miwili, na wala tusizikunje nguo na nyele. Hii tutakuja kueleza siku nyingine. Almuhimu, imekuja riwaya ya umirtu, nimeamrishwa, umira ameamrishwa, wa umirna tumeamrishwa. Hivyo unapomsujudia Allah hakikisha kuwa unatumia hivi viungo saba. Bapa pamoja na pua ni moja, mikono miwili, magoti na vidole. Hakuna kiumbe anayechukizwa na mwanadamu anayemsujudia Allah isipokuwa Iblis. Iblis anapomuona huyu kiumbe Muislamu, mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anasujudu, linamuudhi sana. Na kama tunavyofahamu, sijda ziko aina kadhaa. Kuna hizi za swala, unasimama unamlekea Allah, una rukuu, unaatadilu, unakwenda unasujudu. Kuna sijda tilawa, kama leo watu walioswali salatul fajri wamesoma suratu Sajda na sura kadhaa zinaposoma, unapofika kwenye ile aya unateremka chini unamsujudia Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha qaraa ibnu adam as-sajdata fasajad, mwanadamu anaposoma aya ya sijda akateremka akasujudu, i'tazala shaitanu yabki, shaitani huondoka yualia. Yaqul, anasema ya wailahu, wa fi riwayatin ya waili, ole wangu mimi. Umira ibnu adama bisujudi fasajada falahu aljanna, huu mwanadamu huyu anasujudu ameamrishwa kumsujudia Allah, fasajad falahu aljanna, malipo yake huyu ni aljanna. Allahumma ij'alna minhum. Wa umirtu bisujudi faabaitu faliya nar, na mimi nimeamrishwa kumsujudia, faabaitu, nikakataa, faliya nar. Nimeulizwa suala, Allah amesema kuwa atam katika adhabu watu waadhibiwa na moto. Itakuwaje kwa Iblis ameumbwa kwa moto halafu moto mchome? Nimeelezwa kuwa yuko kijana ambaye kasoma soma, ankwenda kumuuliza babake kisa hichi. Baba, sasa mambo gani haya siku hizi? Anambia nini mwanangu? Amwambia, sasa mimi naambiwa kwa Iblisi atachomwa na moto na yeye ameumbwa na moto. Baba akamtia kofi, akimtia kofi akaumia, akamwambia vipi? Amwambia nyama, mpiga nyama, ule ni moto wa Allah.
Si moto huu tunauona sisi, yeye muumba ndio anavyojua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله.